The devil only fears the blood of Jesus.
Shetani anaogopa tu damu ya Yesu.
And I know even nature
Najua hata ile asili, ile mazingira,
submits the power of the blood.
hata asili kabisa mazingira yenyewe inajitisha chini ya damu.
And that is why Red Sea submitted to them.
Na ndio maana bahari Shamu ilijitiisha kwao, bahari Shamu ilitoroka, na bahari Shamu ikatengeza njia mahali hakukuwepo na njia.
Red Sea fled away. And Red Sea made a way where there is no way. When Pharaoh tried
Wakati Farao alijaribu kufuata njia hiyo bila damu, walimezwa na maji.
to follow that way, minus the blood, they were overthrown. Your security is in worship.
Usalama wapo huko kwa ibada.
Restore worship in your house.
Rejesha ibada kwa nyumba yako.
Go to your house and remove Nigeria movies.
Rudi kwa nyumba yako. Ondoa zile filamu za Nigeria.
Remove them from your house.
Ondoa kutoka kwa nyumba yako.
Tengeneza altar in the house where you can kneel and worship.
Tengeneza madhabahu kwenye nyumba, bali unaweza piga magoti na kuabudu.
Remove those things.
Ondoa vitu hivyo.
The wickedness in the family.
Uovu kwa familia.
Take your family back to Jesus.
Chukua familia yako, rudisha kwa Yesu.
Do not buy toys.
Usinunue zile toys.
The toy guns.
Zile toys za bunduki kwa watoto wenu wa kiume.
Toy guns for your sons. Buy them the Bible.
Wanunulie Biblia.
Listen to me, people.
Sikizeni watu.
Read the Bible in the house.
Someni Biblia kwenye nyumba.
Open the Bible with your children.
Fungua Biblia na watoto wako.
Teach them the Bible.
Wafunze Biblia.
He said, I have found Abraham.
Anasema, nimempata Abrahamu.
He will teach his children.
Atafunza watoto wake kunifuata mimi.
Follow me. Restore worship in the house.
Wekeza ibada kwa nyumba yako.
Men, bring your wives to church.
Wanaume, waleteni wake zenu kanisani.
Husbands, bring your wives to church.
Waume, leteni wake zenu kanisani,
Because that is where the truth is.
kwa sababu hapo ndipo ukweli ulipo.
Restore the Bible in the house.
Rejesheni Biblia kwa nyumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
It is powerful to buy a new suit.
Ni ya nguvu kabisa kununua suti mpya,
But it is very more powerful to buy a new Bible.
lakini ni ya nguvu zaidi kununua Biblia mpya.
It is powerful to buy a new shoe.
Ni ya nguvu kabisa kununua viatu mpya,
But when did you buy the last Bible?
lakini ni lini mwisho ulinunua Biblia yako ya mwisho?
That's how fallen you are.
Hivyo ndivyo ulivyoanguka.